Vipi mtazamaji wa TBC2, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Binti Bora kinachokujia kila siku za Jumatatu saa 3 kamili za usiku, marudio ikiwa ni Jumapili saa 4 kamili asubuhi pamoja na Jumatano saa 5 kamili asubuhi. Jina langu ni Teresa Mbulumi, rafiki yako ambao tunakutana hapa kwenye kijiwe chetu Mabinti kudiscuss mada mbalimbali ambazo zinatuhusu sisi ili kututoa kwenye kawaida na kuwa kwenye Binti Bora. Na kama kawaida niko na kiongozi wangu wa msafara, naye ni
Naitwa Sizia Puya, karibu sana hapo uko kwenye mikono salama, maana sisi tumepewa jukumu la kuhakikisha mabinti wote wa Kitanzania na waliotoka katika nje ya Tanzania, pembezoni kwenye mipaka ya Tanzania, wanakuwa mabinti bora, na sisi jukumu tumelibeba vile inavyotakiwa. Na kama unavyotuona sisi mawakilishi wa mabinti bora, mabalozi, tumependeza haswa, na mipendezo hii bwana ni kwa usababisho mkubwa sana wa Nei 08 108, anapatikana Bamaga opposite na chuo cha ustawi wa jamii. Pita pale utakutana na mambo mazuri mazuri kama haya, blouse fulani hivi. Kuna siku zingine hutaki kubanwa banwa jamani, au sio blue?
kabisa kama leo, yani leo tuko tumejiachia free.
Loose end.
Lakini nini kinachotupa nguvu ya kujiachia namna hii?
Si kingine bali ni Salama Pads. Tunakuwa tuna uhakika kwamba hatujichafui, tuko salama muda wote, tuna uhuru pamoja na furaha, kwa sababu Salama Pads imetengenezwa na kitambaa ambacho kinazuia mtiririko wa ile damu inayotoka kwa binti, kwa mtoto wa kike, kwa mwanamama, kwa mwanamke isivuje na kwenda kwenye nguo yake ya ndani. Kwa wakati umevaa Salama Pad, popote ulipo, uko kwenye mazoezi, sijui unataka kuogelea, sijui uko kwenye heka heka gani, uko jikoni unapika, uko salama. Ndio maana zinaitwa Salama Pad.
Nikuongezee tu kwamba Salama Pads imetengenezwa na vifungo au vishikizo ambavyo vinasaidia kuibana pedi yako vizuri, kwa unakuwa huru muda wote. Kama alivyosema, ukienda kwenye mazoezi, sijui unatangaza kama mimi, unatangaza umesimama, unarukaruka, una nini, haidondoki. Yani inakaa vizuri. Lakini jamani, mimi Mnyamwezi wa Kichaga, gharama jamani, gharama, gharama, gharama. Hii ni kwamba ukinunua umeshanunua, haihitaji kila mwezi uwe unanunua nyingine. Unafua, unaianika na inakauka kwa wepesi kabisa kwenye jua. Ni kitambaa ambacho kinakauka haraka. Kwa hiyo ni unaanika, ukimaliza kuanika unaivaa tena.
Kabisa.
Hivyo
Salama Pedi hatutupi, tunafua tu.
hatutupi, tunafua tu.
Unakuwa uko kwenye ada yako ya kila mwezi huku ukiendelea kutunza mazingira. Salama Pad, uhuru na furaha. Sawa, tukitoka hapo kwenye wakati tukiwa tunaendelea kuwa na Salama Pedi pembeni yetu, wakituongezea kujiamini tukiwa hatuna wasiwasi, twende Jamvini. Na leo Jamvini tunakwenda kuongelea masuala ya nafasi za uongozi kwa mabinti. Kama unavyofahamu, 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwa nchi ya Tanzania. Tunatarajia kuchagua rais, madiwani pamoja na wabunge, na hiyo yote ni katika kuwapa nguvu ya madaraka kuweza kuongoza nchi kwa miaka 5 ijayo. Binti, wewe unajiweka kwenye nafasi gani? Unasubiria kuwa tu wa kuchagua au na wewe unategemea tukuchague? Nenda ukajue na ukajifunze maarifa ya kuhusiana na masuala mazima ya uongozi. Karibu sana Jamvini. Karibu, hii ni Binti Bora na hapa ni Jamvini. Hapa ndo mahala pekee ambako binti unapata nafasi ya kujifunza, kupata maarifa, lakini bila kusahau maujanja mbalimbali ambao tunakuletea kutoka kwa wadau mbalimbali ambao tunawalika kama wageni hapa, na wakija hapa wanahakikisha wanakuacha ukiwa umeshibisha ubongo wako vile inavyotakiwa. Lengo ni kukutoa kwenye ukawaida na kukuendelea kufanya uendelee kuwa binti bora. Leo mada mezani tunazungumzia nafasi za uongozi kwa mabinti. Kama tunavyofahamu, 2025 ni mwaka wa uchaguzi, lakini ukiachana na hilo kuna nafasi nyingi sana za uongozi kwenye taasisi, kwenye mashirika ya serikali, mashirika binafsi, lakini hata taasisi binafsi au wewe mwenyewe binafsi unaweza ukawa kiongozi kwenye jambo lako ambalo unalolifanya. Karibu ungana nami ukapate kujifunza leo na kwenda kukujaza maarifa ya kuhusiana na masuala mazima ya uongozi. Tunapomaliza kipindi utakuwa umeshibisha ubongo wako na maarifa mazuri sana yanahusiana na masuala ya uongozi.
Niko na mgeni na nakwenda kumkaribisha rasmi tukapate kujifunza. Ungana nami tukajifunze kwa pamoja. Karibu sana.
Asante sana.
Tuanze kwanza kwa kujitambulisha. Mimi nakufahamu, lakini angalia muda huu hata hafahamu wewe ni nani.
Yeah.
Tuanze, wewe ni nani na unahusika na vitu gani?
All right. Sawa. Mimi kwa majina au kwa jina naitwa Jonathan Ndali, na mimi wito wangu mkubwa kwenye maisha ni kujenga watu na kuwezesha viongozi. Kwa nini kujenga watu? Kwa sababu ninaamini ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa jukumu langu kubwa ni kukusaidia Sizia kuweza kujiona vile unavyotakiwa kuwa. Nafanyaje? Nafanya trainings, nafanya workshops, nafanya seminars, nafanya coaching, naandika ili ukisoma uweze kupata picha ya karibu ya vile unavyotakiwa kuwa, ujione vile ili uwe vile unavyotakiwa kuwa. Jambo la pili ni kuwezesha viongozi, kwa sababu ninaamini maneno ya John Maxwell aliwahi kusema everything rises and falls on leadership. Kila kitu kinanyanyuka na kudondoka kwenye uongozi. Kwa hiyo kama hiyo ni kweli, manake uongozi ni element au ni kitengo fulani muhimu na nyeti, hatuwezi kukichukulia kiwepesi wepesi. Kwa hiyo huyo ni mimi na ninaongoza taasisi inaitwa PJ Leaders International.
Kabisa.
Tuko hapa Dar es Salaam na tunafanya corporate trainings, tunafanya coaching, tunafanya talks ili kwa ajili ya kuleta mambo mawili kuwa halisi.
Kabisa.
Yeah.
Kama ambavyo umesema kwenye utambulisho wako, uongozi ni kitengo nyeti sana. Ndio maana leo uko hapa kwa ajili hiyo.
Yeah.
Na kama ndo kwanza unafungua runinga yako, nikwambie leo tunazungumzia nafasi za uongozi kwa mabinti. Nafasi za uongozi kwa mabinti. Tuanze na maana. Maana sio kila mtu anafahamu.
Yeah.
Mwingine akisikia tu uongozi anadhani ni mpaka uwe pale juu pale. Sasa wewe utuambie kabisa kwa maana halisi ambayo mtu yote wa kawaida anaweza akakuelewa.
Yeah. Sawa. So kwanza kabisa niseme hivi, uongozi ni halisi na ni mada pana sana ambayo tunaweza tukaitumia hata miezi au mwaka kuidiscuss. Lakini simply put, naweka sasa kwa ujumla wake. Uongozi ni uwezo wa kutekeleza majukumu yako ya uongozi kikamilifu na kwa wakati ili kusaidia wewe mwenyewe au watu unaowaongoza kutoka sehemu moja kwenda nyingine kutimiza yale malengo au kufikia lile kusudi. Kwa hiyo ni uwezo, huu ni uwezo. Tunasema art au ni sanaa ambayo mtu anakuwa nayo kutekeleza majukumu ya uongozi. Sasa haya majukumu ya uongozi ni yapi? Haya majukumu ya uongozi kulingana na nafasi ambayo unayo yako tofauti tofauti, lakini kuna communication ambayo ni mawasiliano, uwezo wako wa kuwasilisha, uwezo wako wa kutia motisha watu, uwezo wako wa kuongoza au kuchora ramani, sawa eh? Uwezo wako wa kuvuta watu na kupush au kusukuma watu pale wanapotakiwa kusukuma, uwezo wako wa kudiscipline, uwezo wako wa kuguide, uwezo wako wa kufanya mentorship na uwezo wako wa kuwa available, kutoa support. Yani kuna mambo mengi mengi ambayo kiongozi lazima ayafanye, yako ni mengi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ule uwezo wa kuyafanya hayo mambo yote kwa wakati, keywords, maneno ya msingi, kwa wakati na kikamilifu, ili kuwatoa hawa watu walipo, kuwapeleka closer au kuwapeleka karibu na malengo au maono ambako wanatakiwa wawe.
Sawa.
Yeah.
Ama kwa hakika hiyo maana imebeba vitu vingi sana na imeshiba.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa ili binti awe kiongozi, kuna binti atuangalia sasa hivi, mwingine hajiamini, mwingine anaona hawezi. Ni ujuzi gani muhimu ambao kiongozi akiwa nao unamsaidia kufanikiwa kwenye eneo zima la uongozi?
Sawa. Kwanza niseme vitu viwili na kama muda utaruhusu utaniruhusu.
Sawa.
Kuna ujuzi na kuna sifa, right? Nianze na hizi sifa tatu ambazo nitashare.
Sawa, twende nazo.
Kama unanisikiliza basi hizi ni za kwako. Jambo la kwanza, hakuna kiongozi ambaye hana maono. Kwa hiyo sifa ya kwanza kubwa ya kiongozi ni maono, kwa sababu kumbuka, rejea kwenye maana ya uongozi, kiongozi anawapeleka watu mahala fulani, hapo mahala fulani ndio hapo kwenye maono. Kwa hiyo kama huna maono, yani hamna mahali unaenda. Kwa hiyo unatakiwa kwanza udevelop maono. Sasa maono ni nini? Maono ni picha kubwa ya akilini kuhusu mustakabali wako, kuhusu kesho yako, kuhusu miezi 6, miaka 5, miaka 10 inayokuja. Hayo ndiyo maono. Asubuhi leo nilikuwa nafundisha viongozi fulani kutoka Malaysia. Tulikuwa tunafanya online, nikawaambia fungeni macho.
Inamisheni vichwa chini, alafu anza kuwaza kesho yako ikoje, miaka 3, miaka 5. Hayo maono unaona nini huko? Alafu sasa maono hayaishii hapo. Kweli unaweza ukaona una kitu kikubwa, kuna biashara unaifungua, kuna kampuni unalifanyia kazi, si ndio? Lakini haishii hapo. Sifa ya maono, maono lazima yaandikwe chini, kwa sababu yakibaki hapa inakuwa tu wishful thinking, ni matamanio tu.
Ambao unaweza usiyatimize.
Waingereza waliwahi kusema if wishes were horses everyone would ride them. Kama yale matamanio yetu yangekuwa ni farasi, kila mtu angeendesha, right? Kwa hiyo lazima uandike chini. Hiyo sifa ya kwanza maono, andika chini, yaseme kila siku, yaweke wazi, yatamke. Hayo ndiyo maono ili aje. Ndio maana ukitembea Sizia kwenye ofisi nyingi unaona wameandika, yaani ukiingia ofisini unaona kuna tagline pale, yale ni maono kabisa.
Vision na mission.
Na hata kwenye baadhi ya vinywaji vilaini wanataja jina la kinywaji na chini wanaweka kaslogan kake. Hata kwenye timu za mpira kuna jina la timu alafu chini kuna ka tagline. Yale ni maono, kule ndiko tunakokwenda. Hata kwenye vyombo vya habari wanataja, alafu sasa hayo ndio maono, manake kule ndiko tunakokwenda. So kiongozi lazima awe na maono, right? Jambo la pili au sifa ya pili, kiongozi lazima awe na maarifa. Sasa maarifa ni taarifa ambazo unazipata, experience ambayo unaipata labda kwa kuambiwa, kwa kusikia, kwa kuona, ukiwa na mentors wale wanakufundisha, unapata maarifa, unakuwa nayo. So maarifa ni lazima uyapate. Sasa swali la kujiuliza kwa binti anayenisikiliza ni hili: ni maarifa gani ambayo unayahitaji kwa mwaka huu 2025 ili kukusaidia kufikia karibu na maono ambayo unayo? Kwa sababu maono bila maarifa ni kazi bure. So maono ni mazuri, lakini sasa maarifa ndio anasema okay, tunafikiaje haya maono? Kwa hiyo unajiuliza maarifa gani nahitaji? Labda ninahitaji kujifunza namna ya kuzungumza. Unajifunza theoretically. Ninahitaji kujifunza namna ya kusimama mbele za watu na kuzungumza. Ninahitaji labda kujifunza biashara, kupata yale maarifa. Nahitaji labda kujifunza namna ya kuandika business proposal, namna ya kuandika mikakati. Unajua hizo vitu vyote unajifunza, unapata maarifa. Alafu ukishapata maarifa, huishi kwenye maarifa Sizia, unaenda kwenye step inayofuata. Unfortunately, au kwa bahati mbaya sana, wengi wetu tunakuwa na maono makubwa, tunapata maarifa mengi, alafu tunaishia hapa sasa. Tunasema kwa nini hatutoboi? Kwa nini hatutoboi? Ni kwa sababu hatujaruhusu. Kuna kipande kinaitwa time, muda. Yaani muda ndio unajua hata dawa unapoenda hospitali ukipewa dawa hauponi hapo hapo kwa sababu umepewa dawa.
Unapewa kwa muda fulani. Kabisa.
Ukitumia dawa ile mara ya kwanza sio lazima upone hapo hapo, lakini muda ndio una determine. Sasa kinachotofautisha maarifa na ujuzi ni muda. Kwa hiyo eneo la tatu unatakiwa upate ni ujuzi. Yaani yale maarifa uliyopata unayafanyia kazi, unaruhusu muda ukukomaze, unaruhusu muda ukujenge, alafu over time una develop ujuzi. Na ndio maana kuna siku nilikuwa nazungumza nikasema daktari anaweza akasoma miaka 5 shule, lakini akitoka pale anatakiwa aende akafanye clinicals, akafanye practicals zile, au hata lawyer. Unaweza ukasoma ukamaliza law school, ukamaliza vizuri, lakini lazima upractice, si ndio?
Ndio.
Unajenga. Hata marubani wanatoka kuwa first officer mpaka kuwa captain kwa sababu ya number of hours. Wanasema the number of hours, masaa yale anayotumia kurusha ndege. Kwa kila saa unalotumia, kila dakika ni experience una gain. Unapitia kwenye dhoruba, unapitia kwenye hewa za aina tofauti tofauti, unapitia kwenye altitude za aina tofauti tofauti, una develop ujuzi. Sawa eh? Ni tofauti kubwa. Sisi wewe unaendesha gari.
Ndio nafahamu.
Kweli eh?
Ndio.
Unafahamu, unajua kuendesha.
Najua.
Unajua. Sasa nikwambie kitu. Mtu anaweza akasoma kitabu kuhusu namna ya kuendesha gari, akasoma, akajua kuwasha, akafanya 1 2 3, akaelewa. Lakini ukamchukua huyu mtu ukamweka kwenye gari, ukamweka barabarani, tena barabara za Dar es Salaam,
Akabaki anashangaa shangaa kabisa.
anaweza akasababisha ajali. Umeona? Kwa hiyo binti unayenisikiliza, kuwa na nini? Kuwa na maono. Ukishapata maono, pata maarifa. Ukishapata maarifa, jiruhusu, jipe muda.
Maarifa yakomae, utengeneze ujuzi. Ukishapata ujuzi, hizi sifa zitakuwa zimekuwezesha wewe sasa kuwa kiongozi bora.
Kabisa.
Ya, sasa hapa kwenye ujuzi ukiniruhusu nichanganue, nitachanganua.
Kabla hujaenda kuchanganua kwenye ujuzi.
Aha, sawa.
Maana ulivyotuambia kwa binti sasa hivi kuna swali ambalo natamani bado niendelee kukuuliza.
Sawa.
Kwa sababu unadhani kwa uzoefu wako kitu gani kinafanya kwa sasa hivi sawa tuna nafasi kubwa sana za viongozi ambao ni wanawake, ni sawa kwa ngazi ya juu mpaka ngazi ya rais kwa sasa hivi.
Ndio.
Lakini bado huku nazungumzia chini mashirika, sijui viongozi wa serikali za mtaa na nini, wanawake bado sio wengi na hata wanaojitokeza ni wachache sana. Unadhani kitu gani kinawazuia wanawake kupata hofu ya kuwa mstari wa mbele kwenye nafasi tofauti tofauti za uongozi?
Okay. Ni kweli hicho kitu kipo na mimi nimekiobserve. Sio tu hata kwenye sio tu hata kwenye ulimwengu wa siasa, hata ukiangalia kwenye ulimwengu wa corporate, ulimwengu wa mashirika na taasisi kubwa, hii kitu ipo. Vitu viwili. Cha kwanza, kuna notion ambayo ipo, kuna norm, kuna utaratibu au utamaduni ambao upo. Ukiangalia hata miaka ya nyuma huko iliyopita, mwanamke amekuwa kama second class citizen tunasema. Yani mtu wa daraja la pili, kwamba mwanaume amekuwa akipewa kipaumbele siku zote.
Mtu wa daraja la pili.
Na hii dhana of course chimbuko lake ni kubwa sana, sitaki tuingie huko, lakini hata watu wa imani tofauti tofauti ilichimbukia huko. Sasa imekuja kwenye kizazi hiki, karne hii ya 21, ambao kuna utandawazi, maarifa ni mengi, teknolojia imekuwa, sasa kuna huo mvutano. Sasa niseme hivi, kwanza binadamu wote ni sawa kikatiba, lakini hata mbele za Mwenyezi Mungu binadamu wote ni sawa, mwanamke au mwanaume.
Ni sawa.
Na kikatiba kila mtu kama ni mambo ya kisiasa au ya kiserikali, kila mtu ana haki na ana wajibu kama law abiding citizen, kama mwananchi mzuri kabisa anayetii sheria bila shurti. Changamoto inajitokeza ni kitu kwa Kiingereza tunaita stigma, social stigma. Jina zuri sahihi la Kiswahili kama unyanyapaa hivi, kwamba tunamuona binti au mtoto wa kike kwamba hana uwezo.
Ni unyanyapaa.
Ni akili tu potofu, lakini kuna mabinti wana uwezo mkubwa sana kuliko hata wanaume. Sasa kitu kinachotokea ni zile norms, ule utaratibu ambao tayari upo. Sasa tunavukaje pale? Kwanza kabisa lazima binti, tunasema rise above the norm, lazima anyanyuke juu ya utaratibu, to break the glass ceiling, avunje ile utaratibu, kwa sababu sio utaratibu mzuri. Sasa wengi wanashindwa kwa sababu mazingira, watu wanaozunguka tayari wamekuwa fed. Na ndio maana mimi moja ya vitu ninavyofanya ni kujenga watu, building people. Nikasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo tunaanza kwa kubadilisha mtazamo. Nikiweza kukubadilishia mtazamo ukajiona hapana, wewe uliambiwa uwezi, walikudanganya, wewe unaweza. Wewe uliambiwa ni maskini, hapana, wewe ni tajiri. Wewe uliambiwa ni mtu wa daraja la pili, hapana, wewe ni mtu wa daraja la kwanza. Wewe na huyu mnaweza sawa. Yani as far as uwezo mnaweza. Kwa hiyo nakubadilisha mtazamo. Nikisha kubadilisha mtazamo, nimekuweka sasa, nimekuposition, nimekuweka kwenye nafasi nzuri ambayo unaweza ukatoka na ukafanya jambo. Sasa hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo lazima kuwe na mindset change, mindset shift. Na ndio maana hata ukiangalia safari hii Cecilia, unaona kuna makongamano mengi sana ya wanawake kuliko yalivyo ya wanaume.
Ya kuwa wanaume.
Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kumkomboa huyu mwanamke, kumbadilisha mtazamo. Na jambo la pili ni taking a step of faith, kwamba umeshabadilisha mtazamo, right? Now amka, chukua hatua. Sasa viongozi wazuri ni wale wanaochukua initiative. Initiative ni ngumu, kwa sababu ukichukua initiative, kwanza uko peke yako, watu wanakusikilizia kwanza. Ehe, tuone.
Hata walokuambia tuko pamoja ukigeuka nyuma hauwaoni.
Waoni. Alafu ukishaanza kufanikiwa, ukishaanza kufanya vizuri, ndio sasa unaona wanakuja. Kwa hiyo sasa mabinti wengi kwa sababu wameshakomboka sasa kifikra, lakini wanashindwa kuwa na ujasiri wa kuchukua a step of faith, hatua ya imani.
Kukanyaga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, pale panakuwa pagumu. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema kitu cha muhimu sana. Huyu bwana anaitwa Isaac Newton. Aliwahi kusema hivi, tunasema sijui ile ni Isaac Newton's,
Law au?
I think it was the first law of motion kama sikosei. First or second. I think it's first. Alisema hivi, a body will remain in its constant position for as long as it can remain unless there is an external force exerted to it. Kwamba nikiacha hii simu ikae hapa hapa, itaendelea kukaa hapa hapa unless mtu amekuja akaitoa au upepo umepuliza au kitu kimetokea, external force. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hata binti unayenisikiliza, you will continue to stay there. Yani utaendelea kukaa hapo hapo unless sasa from within umeexert external force. Unajua external force inaweza ikatokea from within, ukatengeneza ile hatua ya kwanza ya imani, alafu ya pili, alafu ya tatu, ndio utaweza kumove from where you are.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana mabinti wagundue mambo mawili, kwamba ni kweli jamii inatuambia moja mbili tatu, lakini tunatakiwa kunyanyuka na kubadilisha mitazamo, alafu tuchukue hatua ya imani. Hatua ya imani sasa ni ipi? Anzisha hiyo biashara, nenda kwenye hiyo kozi, soma, chukua hiyo fomu ya ubunge, gombania hicho cheo, chukua hiyo hatua ya imani.
Ndio.
Kweli watu watakusema, kweli watu watakupinga, lakini continue going, endelea kwenda mbele. Naomba niishie hapo.
Kabisa. Kaka Jonathan, kuna binti anayetutizama muda huu ana ndoto ya kuwa kiongozi, lakini kila akijitizama kwenye kioo, wanaomzunguka hamna mtu anayemwambia unaweza, anaona hawezi. Kitu gani hasa anatakiwa afanye huyu binti ili aweze kufikia hiyo ndoto yake?
Okay. Anando.
Namzungumzia binti wa kawaida, yani tuashumu binti yuko Biharamulo huko, yupo Sitimbi, yupo Urambo, yani yupo huko vijijini huko, yani katika mazingira ambayo unajua hata mitandao ya kijamii sio kama hivi ilivyo huku sasa hivi. Tuongee na huyo binti.
Sawa. Kwanza jambo la kwanza mimi ninaloweza kulisema nirejee kwenye pointi mbili nilizozitoa, alafu nijenge kuanzia hapo. Jambo la kwanza, huyu binti, wewe binti unayenisikiliza, nyanyuka kutoka kwenye utamaduni, yani jitenge. Sasa kujitenga ni ngumu, yani lazima ufanye maamuzi ya kujitenga. Unajitenga na utaratibu, unajitenga na huo utamaduni ambao unaendelea, alafu unachukua hatua ya imani. Sasa haya mambo yote naweza nikafungamanisha kwenye vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni desire au ile shauku. Sawa, eh? Kila kitu kinaanza na shauku. Sasa we jiulize, shauku yako ni nini kwenye hili taifa, kwenye kile unachokifanya? Kwa lazima kuwe na shauku ndani yako ya kutaka kuwa kiongozi. Lazima kuwe na shauku ndani yako ya kuleta mabadiliko. Unajua watu wengi wanafanya mambo makubwa, ukiangalia ni kwa sababu kuna issue walikuwa wanaisolve, kulikuwa na tatizo walikuwa wanalitatua. Kwa hiyo upo kijijini, uko sehemu labda hauko Dar es Salaam, uko sehemu, angalia mazingira yanayokuzunguka yanaweza kukusaidia kujenga shauku. Labda barabara ni mbovu, labda hakuna maji, labda umeme unakatika katika sana, labda hakuna zahanati, labda hakuna, yani angalia ni kitu gani hicho kitu kikujengee shauku ndani yako ya kuchukua hiyo hatua ya imani. Jambo la pili, fanya maandalizi. Haitoshi tu kuwa na shauku, alafu then what? Maandalizi sasa yako hivi, unaanza kufanya research, unaanza kufanya tafiti, unauliza watu, unaenda mwenyewe, unakagua, unaangalia, unafanya maandalizi pamoja na kusoma, kupata maarifa. Unapata maarifa sahihi, nini kifanyike, nikipata nafasi ya uongozi nitafanya nini, vitu gani ambavyo natakiwa ni vikabili. Umeona, unafanya risk assessment. Kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikaja dhidi yangu. Kwa mfano wanasiasa, I mean this is very plain, iko wazi kwamba ukiwa na wapinzani kweli tunapendana, lakini mpinzani anaweza akakuibukia na kitu chochote kile.
Kabisa. Kabisa.
Umeona, maybe no pun intended, lakini si anataka kukupiku. Sasa hii ni kwa wanasiasa. Kwa hiyo inawezekana labda wewe unatakiwa udeal na emotional intelligence ambayo tutaizungumzia baadaye. Kwa jaribu kujiandaa.
Sasa hili ni swali only wewe unaweza ukalijibu. Wewe peke yako unaweza ukalijibu. Angalia ni maandalizi gani natakiwa kuyafanya ili kutimiza hii shauku nilionayo. Alafu jambo la tatu, mimi I love this statement. Naambiaga watu hivi, brace for impact. Brace for impact.
For impact.
Let me explain. Ngoja nikuelezee. Najua umepanda panda ndege kidogo. Na mimi nimepanda panda ndege kidogo.
Ndio.
Na moja ya program za ndege ninazopenda sana kuziangalia inaitwa Aircraft Disaster Investigation. Sasa hii ni program ya ndege ambayo inaonyesha ndege zote ambazo zimewahi kupata ajali, kwa nini zimepata ajali na nini kimefanyika ili kuzizuia hizi ajali kutokea. Kwa hiyo mimi hapa ninafahamu zaidi ya 95% ya ndege zote duniani ambazo zimewahi kupata ajali. Sasa ile exposure imenifanya nijue vitu vingi kuhusu aviation, vitu vingi kuhusu ndege, vitu vingi kuhusu
Usafiri wa anga.
usafiri wa anga, right? Sasa moja ya kitu ambacho huwa kinatokeaga kabla ndege haija take off ni briefing, cabin crew briefing. Sasa wale wasaidizi wa ndege wale wanatupa briefing, wanatuambia jamani, kukitokea emergency, kukitokea dharura, boya liko chini ya maji, chini ya maji, chini ya kiti, kuna hiki, mlango wa dharura huu hapa.
Chini ya kiti.
Hayo mambo yote hayo mimi nasikizaga kwa makini sana baada ya maombi, lakini bado nayasikiliza.
Ndio.
Sasa ndege ikiwa inafanya kitu kinaitwa crash landing, yani inaenda kutua, lakini kuna faulty, kuna shida mahali, kwa hiyo haitatua smooth, itatua kwa kucrash. Sawa, eh? Yani ule impact yake itakuwa kubwa sana, tunaita crash landing.
Kama kwa dharura.
Kwa hiyo mara nyingi ikiwa ndege inatazamia kufanya hivyo, pilot anaongea kwenye radio, atawaambia watu brace, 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 brace for impact. Sasa brace ni nini? Brace ni kama ndo tunapata neno embrace, kama kukumbatia au kama kukava hivi. Kwa this is how you brace. So umekaa hivi kiti cha ndege, kuna kiti mbele yako, kwa hiyo unaweka hivi, unakaa hivi, unashika hivi, unaweka hivi.
Ndio. Ili kwa ajili ya kuwa salama pale ndege itakapotua kwa dharura.
Yes. Tuna brace kwa sababu gani? Tuna brace kuzuia injuries za shingo. Unajua ile una mtikisiko, eh? Tuna brace kuzuia secondary impact, kwamba ndege inaweza kweli ikatua, lakini kuna impact ambayo itatokea baada ya hiyo impact ya kwanza, vioo kuvunjika.
Labda vioo kuvunjika, mizigo kudondoka.
Kwa hiyo unajifunika, kwa sababu hii ndo sehemu delicate kidogo, kwa hiyo unajicover hivi, ndo anasema brace for impact. Sasa nawaambia hivi mabinti, brace for impact, kwa sababu safari ya uongozi ndugu zangu, yani ni kama ndege ambayo inafanya crash landing. Utakutana na visanga humo, utakutana na shida, utakutana na vipingamizi, utakutana na kila kitu. Sasa usipojibrace, unaweza kukutana na impact alafu shingo ikaenda hivi. Unaweza kukutana na impact alafu kuna kitu kiko loose, kamkono kaka, umeona? Kwa hiyo lazima ubrace ili utakapokutana na impact uko secured, uko fortified, umelindwa.
Brace for impact. Ama kwa hakika tunaendelea kujazwa maujuzi na maarifa, na mambo yote haya utayapata tu kwenye Binti Bora. Kaka Jonathan, wakati nilikuuliza swali kuna kipengele tulikiacha upande wa ujuzi.
Yes. Yeah.
Kwa kifupi sana tuambie ujuzi muhimu ambao binti anatakiwa awe nao kwenye masuala ya uongozi.
Yeah. Okay. So kiongozi lazima awe na ujuzi ili aweze kuongoza watu. Na vitu viwili ambavyo navisisitiza sana especially kwa mabinti. Wa kwanza, effective communication au uwezo wa kuwasilisha au wa kuwasiliana. Kwa sababu kazi kubwa ya kiongozi ni kuongea, kuwasiliana. Sio kuongea tu, kuwasiliana. Maanake kuongea na kusikiliza ndio kazi kubwa ya kiongozi. Tunawasilisha mada, tunawasilisha maono, tunawasilisha kila kitu. Kwa hiyo binti ni lazima ujifunze, uwe na uwezo mkubwa sana wa kuongea. Sasa hii ni mada pana sana, lakini hakikisha ukisimama mbele za watu au ukikaa na timu yako kuongea, yani watu wanasema ehe, kiongozi anaongea.
Kiongozi anaongea hapo kwenye kuwasiliana hapo, ukiachilia mbali tu kuwasiliana kwa kuongea, lakini hata kwenye kuandika. Siku hizi wasichana, wavulana, vijana hata maandishi wamebadilisha, X badala ya S, asante anakuandikia A X.
Yeah. Ehe.
Hiyo kiongozi hataki kufanya hivyo.
Mwaka 1952 kuna jamaa anaitwa Scott na rafiki yake walitengeneza model inaitwa the 7 C's of Communication au C saba za mawasiliano ambayo wameziorodhesha pale. Moja hizo C inasema communication must be clear. Yani mawasiliano yako lazima yawe clear.
Yao yanaeleweka.
Yawe clear, wazi, yanaeleweka. Sasa ukiniambia mi XAWA maana yake sawa. Sasa ndo nini?
Mimi najuaje kama hiyo ni sawa?
Umeona? Kwa hiyo yeah, nyingine, yes, nyingine ni emotional intelligence au intelijensia ya hisia.
Sawa, tena kwenye hiyo nyingine, maana naona nimekuingiza deep zaidi.
Sasa sisi ya binadamu ni viumbe wa logic and emotions, yaani anatumia akili na hisia. Sawa, akili ni rahisi kwa sababu moja jumlisha moja ni mbili, moja Tanzania ni moja China, hiyo ni rahisi, lakini hisia ni tofauti.
Ndio.
Mimi naweza nikaa naongea na wewe nimesmile, kumbe moyoni nimekuchoma visu 6 na haujui.
Na we
Umeona? Yani huko moyoni nimefura. You understand?
unanitoka soro zote.
Aha.
Ndio.
Sasa of course wanaume tuna hisia na tuna akili, lakini sisi ni viumbe kwa nafasi kubwa sana tunaotumia akili. Wanawake ni viumbe kwa nafasi kubwa sana wanaotumia hisia. Sasa kiongozi binti, kiongozi mwanamke, lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kucontrol hisia zako. Ndio tunasema emotional intelligence. Sasa hii na yenyewe ni mada pana kabisa, lakini ni lazima ujue kutambua hisia zako na kujua namna gani ya kuzicontrol, na kutambua hisia za wale unawaongoza na kujua namna gani ya kuzicontrol au kuzimanage ili kuweza kupata matokeo unayoyataka.
I know. Kabisa.
Yeah.
Kaka Jonathan, tumalizie na ushauri kwa wazazi.
Sawa.
Mabinti wanalelewa na kuanzia kwenye malezi ndiko kuna kumtengeneza na kumwandaa mtu. Binti anaandaliwaje kwenye level ya malezi na wazazi? Washauri wazazi ili watuandalie viongozi wazuri.
Yeah. Sawa. Wazazi, kwanza asante kwa swali zuri. Mimi pia ni mzazi na nafanya hilo jukumu langu.
Ndiyo, mimi pia. Ndio.
Wazazi, kitu cha kwanza, fanya jukumu lako. Mimi ninaamini maneno ya Mungu ambayo anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwalea watoto na kuwaandaa. Moja ya vitu mzazi unaweza ukafanya ili kumwandaa mwanao katika njia ya uongozi, kwanza ni kutambua, tunasema leadership traits, kutambua vile viashiria vya uongozi, kwa sababu nimeandika kwenye kitabu changu hiki kwamba watu wanazaliwa, viongozi wanatengenezwa. Ni kama mwimbaji tu. Mtoto anaweza kazaliwa ana kipaji ndani yake, lakini kama mzazi hautatumia muda kukinecha, kukilea kile kipaji, huyu mtoto atabaki tu vile vile. Manake chakula anachokula, manake mazoezi ya sauti anayoyafanya, na uongozi ni vivyo hivyo. Kwa mzazi, angalia yule mtoto wako, unamobserve, unaona kuna viashiria vya uongozi, unaanza kuvinecha, unaanza kuvilea, unavilea, unampa majukumu, unamsaidia kumwelekeza kwa watu sahihi, unamsaidia kumkataza vitu vya kufanya, unamfundisha, na yeye anakuwa katika hiyo njia, anakuwa katika hiyo njia mpaka anakuja anakuwa kiongozi bora. Mambo yako mengi, lakini naomba niweke tu hapa nitengeneze msingi.
Najua muda. Sawa.
Yeah.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana pia kwa kuwa nasi kwenye Binti Bora. Mabinti wamejifunza vitu vingi.
Nashukuru sana.
Aliyetuangalia tokea mwanzo ana vingi vya kujifunza kwako na anatamani pengine akutafute. Mimi ninawasemea maana mimi ndo mwakilishi wao hapa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii lakini namba yako ya simu pia?
Sawa. Kwanza kwenye mitandao yangu ya kijamii andika tu Jonathan Ndali. Mitandao yote unayoifahamu wewe. Ukiingia tu Google ukaandika Jonathan Ndali, list itakuja pale. Jonathan Ndali, Ndali, utanipata. Lakini namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano ni 0625 552161. Narudia 0625 552161. Asante sana.
Kaka Jonathan, mimi nakushukuru sana. Asante kwa baraka zako na maarifa ambayo umeyaleta kwenye Binti Bora.
Nashukuru sana pia. Nashukuru sana.
Karibu sana wakati mwingine.
Asante sana.
Haya, huyo ndo Jonathan Ndali, na kama alivyoeleza hapo awali dada mkubwa kwamba mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa yote ambayo tumeyasikia hapa, mabinti tukipewa nafasi tuhakikishe tunazitendea haki kwa Kweli kweli. Sio unapewa nafasi unaanza kutuaibisha tena sisi mashoga zako wa Binti Bora. Kila siku hapa tunakuja tunakuletea viongozi, tunakufundisha kuhusu nafasi za uongozi, tunakuletea ujifunze namna gani unaweza kuwa kiongozi bora, alafu unapewa nafasi tena unatuangusha. Jitahidi ujiamini, majukumu yako unayopewa kama kiongozi unayatimiza vilivyo. Na hata kama wewe bado sio kiongozi, hakikisha unajiandaa kwa siku ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi. Je, upo tayari?
Kabisa, wanasema baraka ambayo haijatengenezewa mazingira mara nyingi huwa inageuka kuwa laana. Yamkini sasa hivi wewe sio kiongozi kwa nafasi yoyote, lakini unatarajia kuwa kiongozi siku moja. Anza kwa kuandaa mazingira sasa hivi. Jifunze maarifa, viongozi wazuri wanafanyaje kazi, wafuatilie, wawe, tafuta role model ambaye anafanya kazi vile inavyotakiwa. Kuwa na mtu wako wa mfano ambaye unamfuatilia kwa karibu na hakikisha haujichukulii poa. Na ili uendelee kujiamini na kufanya vile inavyotakiwa na kutimiza majukumu yako ya wewe kiongozi, Salama Pedi itakusaidia kuwa kiongozi mzuri. So unajua kuwa kiongozi kuna misafara mama, kuna heka heka, kuna sijui mihadhara, saa ingine unakaa kwenye safari saa ingine masaa 10.
Kabisa, heka heka. Muda mrefu kabisa.
Yaani heka heka nyingi, na haikuchagulii kwamba oh saa hizi mimi niko kwenye siku zangu.
Amna, sisi tunajua kila siku tunaamka, wewe kwa siku zako usio na siku zako, lakini imagine na Salama Pads zako pale, unahakika kitambaa chako ni salama, kitambaa chako hakitiririshi damu, nikikifua kinakauka haraka, kesho mwendo mdundo, nikirudi nyumbani nafua, kesho naamka nachukua Salama Pad yangu navaa, naendelea na kazi. Just imagine.
Yaani full kujiamini.
Just imagine ukiwa na Salama Pads. Kwa hiyo hakikisha unapata ya kwako.
Kabisa. Kabisa. Haya, tuhame tuelekee sasa ua linalochanua, na kwenye ua linalochanua leo tuko na dada Miriam Mchome. Huyu bwana ni mwanaharakati wa masuala ya afya, lakini upande wa afya ya watoto wadogo. Anawafanyaje? Anashughulika vipi? Alianzaje anzaje? Amefika wapi mpaka sasa hivi? Karibu uweze kuhamasika.
Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Binti Bora, na sasa tupo katika wasaa wa ua linalochanua, sehemu pekee ambayo tunaangazia mabinti wadogo wadogo kama sisi, kama mimi na wadogo zaidi yangu, ambao wanafanya vitu vikubwa sana katika jamii, wenye vipaji, wengine wana taasisi zao mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni wao tuwasikie wamefanyaje, ili na sisi tufanye kama wao au zaidi ya wao. Leo niko na binti hapa studio, naamini kuna vingi utakwenda kujifunza. Mambo, karibu sana TBC2.
Poa, asante sana.
Mtazamaji wangu ana shauku sasa kusikia wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Okay, mimi naitwa Maria Mchome na ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Child Morbidity and Mortality Initiative. Yes, pia ni clinical officer. Yeah.
Labda tueleze nini kilikuhamasisha kufungua taasisi yako?
Kuanzisha taasisi kwanza ni msukumo kutoka ndani wa kutaka kufanya vitu kwa ajili ya watoto, kwa sababu taasisi yangu inajihusisha na masuala ya watoto kwenye afya, swala zima la afya ya watoto, kutaka kuimarisha afya ya watoto kwa kupunguza vifo na maradhi. So ilianza msukumo kutokea ndani kwa sababu ninapenda watoto, lakini pia ninapenda kufanya vitu kwa ajili yao sana. So kila kitu kilianzia ndani, msukumo ulianzia ndani, yani ni passion kutokea ndani kutaka kufanya kazi kwenye eneo la afya ya mtoto.
Malengo sasa, malengo yako ni yapi?
Taasisi yetu ina malengo mengi, lakini mojawapo kubwa ni kuhakikisha tunapunguza vifo na maradhi kwa watoto wadogo kwa kutoa elimu ya afya kwa jamii, lakini pia kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti nchini. Lakini pia tunahamasisha elimu ya afya kwa jamii kwa sababu pia ndio imekuwa changamoto kubwa. Unakuta jamii ya watu fulani hawaelewi kuhusiana na ugonjwa fulani, tunaishia kuambiana ni masuala ya imani, kishirikina hivyo. Kwa hiyo pia tunaadhimia sana kuhakikisha tunahamasisha utoaji wa elimu ya afya kwa jamii ili jamii iweze kuwa na uelewa kuhusiana na afya ya mtoto, magonjwa ambayo yanaweza kumkumba mtoto kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo tunavifanya sisi kama CMMI.
Haukuamka tu siku moja na kusema mimi leo naanzisha taasisi.
Kwa hiyo ningependa kujua taasisi yako, yaani safari yako mpaka kufikia kuanzisha hii taasisi, your struggles, ulimuona nani, uliona kipi, uliwashirikisha wazazi ama walezi? Unajua hizi story ambazo ziko nyuma ya vitu vikubwa ambavyo tunavifanya ndio hizi ambavyo vinahamasisha mabinti wenzetu na wenyewe kuamka kuweza kuzipambania ndoto zao.
Okay. Ni kweli kama ulivyosema, sikuamka tu. Kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ninacho ndani muda mrefu, yani ni kama vile unapata msukumo wa kufanya kitu fulani alafu hujui kitu chenyewe ni kitu gani. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 nilienda chuo moja kwa moja kusoma clinical medicine. So nilivyokuwa ninasoma, lakini pia tulikuwa tunapelekwa kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mimi direction ya wapi ninatakiwa kuelekea. Kwa hiyo nikawa naanza kujua taratibu kinachonisukuma kitu ndani, yani mzigo nilionao ndani hasa upo kwenye eneo gani. Kwa hiyo nikawa nimepata wazo mara moja, nilikuwa nikiwa darasani yananijia mawazo mbalimbali lakini yote yanakuwa yako kwenye eneo moja tu ya afya ya mtoto. Maybe kutoa elimu ya afya kwa watoto, kukutana na wazazi, kukutana na jamii, kuelezea kuhusiana na magonjwa ya watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nikikaa darasani vinaweza vikaja vitu vingi sana vya swala hilo au mada hiyo tu ya afya ya watoto. Kwa hiyo nikaona hii ni sehemu ambayo nina msukumo sana wa kufanya kitu kupitia hapo. And nakumbuka mara ya kwanza kabisa niliongea na one of our doctor pale chuo. Kwa nikamfuata nikamwambia, mwalimu, mimi nina wazo la kufanya kitu fulani. Alivyonisikiliza akaniambia, wow, very good idea. Akaniambia ni nzuri sana na una uwezo wa kufanya ikafika mbali. Kwa mara ya kwanza nimekutana na mtu alafu akanitia nguvu kwamba nina uwezo wa kufanya kile kitu, though nilikuwa ninaona ni kikubwa sana kwa wakati ule. Kwa hiyo akanitia moyo kwamba una uwezo wa kufanya. So kupitia tu yule daktari ilinisaidia mimi sasa kuanza hatua moja, ya pili, ya tatu mpaka sasa hivi.
Sawa, katika uhamasishaji, mnapofanya uhamasishaji wa kuhusu afya ya watoto, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Na unadhani elimu inayotolewa inatosha au inabidi iongezwe kwa kiasi gani?
Okay. Changamoto zipo ambazo tunakutana nazo kwenye jamii kwa sababu pia taasisi tumefanikiwa kufanya projekti 5 mpaka sasa hivi, na moja ya hizo, kati ya hizo projekti 3 zimefanyika kijijini, maeneo ya pwani huko Kibiti tumefanya. Kwa hiyo huko ambako tulikuwa tunafanya door to door service, tunakutana na hadhira, jamii yenye watoto. Kwa hiyo changamoto ambayo ya kwanza tulikuwa tunaiona ni masuala ya kiimani. Kwa mfano tulikuwa tunaenda kwenye jamii kuulizia masuala mazima ya sickle cell selimundu. Umeona sasa jamii inachukulia kama ni magonjwa ya kishirikina zaidi, kwamba huyu amelogwa, mtoto amefanya. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni namna ya kujitahidi ile elimu mzazi muingie kwamba mtoto hajalogwa, ila ile ni changamoto ambayo anazaliwa nayo kutokea hapa kwenda hapa. Kwa hiyo kikubwa ni imani
Imani potofu ziachwe.
Yes, imani potofu kwenye maeneo ambayo huwa tunaenda. Kwa hiyo mpaka umueleweshe mzazi au jamii kuelewe kwamba huyu hajalogwa bali ni tatizo ambalo limeanza muda mrefu kidogo, ni process. Kwa hiyo kikubwa sana ni imani potofu kwenye jamii.
Ni njia gani sasa ambazo mnatumia kuweza kuifikia jamii au wao wazazi na walezi wa watoto?
Okay. Labda nizungumzie kwenye experience ambayo nimefanya.
Ndio.
Tulienda kwenye hospitali moja Kibiti huko, sehemu moja inaitwa Mchukwi. Kwa hiyo tulivyoenda kule tulikuwa pale hospitali kwa muda kama wa miezi miwili hivi. Kwa hiyo niliongea na uongozi wa hospitali pale. Kwa kupitia uongozi wa hospitali ikawa ni rahisi mimi kuifikia hadhira. Kwa hiyo niliongea na uongozi wa hospitali, uongozi wa hospitali ukafanya tangazo kwamba siku fulani tarehe fulani wazazi kutakuwa kuna elimu inatolewa mahali hapa hivi. Kwa hiyo ikatusaidia kwa sababu ile hospitali ni ya eneo lile na kijiji inaitegemea. Kwa hiyo ikatusaidia sisi kuwapata idadi kubwa sana ya kina mama wenye watoto na kuweza kuongea nao kwenye masuala mazima ya afya ya mtoto.
Sawa. Ni nini hasa ambacho ukiamka kila siku asubuhi au kinakufanya uendelee kuzipambania ndoto zako kama binti? Kipi kinakupa msukumo wa kufanya hii taasisi yako kuhakikisha inaendelea, unasoma, Una maono gani au ni nini hasa ambacho kinakupa msukumo?
Kitu ambacho nikiamka asubuhi kila siku kinanitia nguvu ni kuona kwamba nilipo sasa hivi sio pale nilipoanzia. Yaani nilipoanza na sasa hivi ni tofauti kabisa. Ninaona kuna maendeleo ya kile ninachokifanya, lakini pia ninaona manufaa au faida inayopata jamii kutokana na kile kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo kama juzi hapa nilitoka kufanya project tarehe 31, nilikuwa nimezindua, tumezindua project kama taasisi inaitwa Jilinde Jikinge Campaign. Ni kampeni maalum kabisa kwa ajili ya watoto wa shule za msingi kuwapa elimu juu ya masuala ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo niliifanya na tulizindua pale Charambe, shule ya msingi iko maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo ile ilikuwa ni season 1, na kwa namna ambavyo tulizindua, tulivyoifanya, yani unaona the way mwitikio ulikuwa ni mzuri sana kwa watoto kuelewa, ukiwahoji umejifunza nini, umeelewa nini, mtoto anakuwa anaelewa vizuri pia. Na ndio kitu kingine pia ambacho ninakipenda sana kutokea kwa watoto, kwa sababu watoto ni rahisi sana kuelewa ukimuelekeza kitu. Kwa hiyo kampeni ile ambayo tumeifanya imenisaidia kunionyesha kwamba ninahitaji kuendelea, sihitaji kukata tamaa.
Kwa tutegemee nini au maono yako ni yapi after 5-10 years?
Maono yangu ni makubwa. Kwanza taasisi yetu kufanya mambo makubwa, kuleta mabadiliko makubwa kwenye masuala mazima ya afya ya mtoto. Kufanya mabadiliko makubwa, kubadilisha mitazamo ya jamii kuhusiana na masuala mazima ya afya, lakini pia kuhakikisha jamii yani kuweka ukaribu zaidi wa jamii na wataalamu wa afya. Yani mtu asione hospitali ni maeneo ya matukio, asione hospitali ni ukijisikia vibaya, umemwona mtoto hayuko vizuri kiafya, fika hospitali. Hospitali sio tu kwa ajili ya kutibiwa, hospitali pia ni eneo zuri la kupata elimu. Kwa hiyo kujitahidi pia kuweka ukaribu, kupunguza gap kati ya wazazi wenye watoto na wataalamu wa afya au hospitali. Kwa hiyo matazamio yetu ni makubwa sana na imani Mungu atatusaidia kuyatimiza yote haya.
Sawa kabisa. Unajivunia nini kuanzia sasa toka ulipoanza mpaka sasa?
Ninajivunia vitu vingi. Mimi kwanza sio mtu wa kukata tamaa kirahisi. Ninapitia changamoto nyingi sana kwenye taasisi, lakini maisha binafsi, lakini ninajikuta ninapata nguvu kila siku. Yaani kwamba tu nikiona ninachokifanya mimi, kwa nini asingepewa mwingine? Kwa kitu chochote ambacho mimi nimekipata, ninaamini kabisa nimekipata kutokea kwa Mungu. So Mungu anategemea mimi nikifanye kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ninajivunia kutokukata tamaa, yaani mimi ni mgumu.
Safi, na haitakiwi kukata tamaa. Ukikata tamaa ukifa. Angali Mungu aendelea kukupa uhai, unatakiwa uendelee kupambania ndoto zako.
Yes, yani ni mgumu, ni mgumu. Kwa kweli yani ninajivunia ya kwamba hata uongee nini, yani you cannot stop me doing what I want to do.
Safi. Safi kabisa. Vipi kuhusu support unayopata nyumbani, wazazi, walezi? Mwanzoni ilikuwaje na sasa hivi ipoje?
Nyumbani kwetu nimeona kabisa kwamba kwanza haiwapi shida, kwa sababu mimi toka nakuwa nimekuwa tu ni mtoto wa heka.
Heka heka huku na huku.
Na mara ya kwanza mama sometimes ilikuwa inampa kidogo challenge, anaona mbona huyu ndo mambo mengi sana kuliko wengine, lakini tu nikawa najaribu kuendelea kumwaminisha kwamba ni kweli niko tofauti kwa sababu nina mambo mengi ya tofauti ninataka kuyafanya. Kwa hiyo nyumbani wamekuja kuanza kunielewa sana sana ni hivi chuo ndo okay, kwamba ni kweli tu jamani, mtoto toka akiwa mdogo ana njia zake anataka kupita. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi bado ameendelea kuzishikilia, na hiyo ndo sababu inafanya okay, let us support her.
Sawa kabisa. Kati tunamalizia, una ushauri gani kwa wazazi na jamii kwa ujumla juu ya kutunza afya za watoto wao?
Kitu kikubwa ambacho ningetamani kuishauri jamii kuhusiana na afya za watoto, tuwe responsible. Familia, jamii nzima kiujumla. Yaani ukiwa kwenye nyumba alafu kuna mtoto kwenye hiyo nyumba, kila mtu humu ndani anatakiwa awe responsible kwa mtoto. Nasemaga siku zote kwamba mtoto hawezi kujisaidia yeye mwenyewe, hawezi kujisimamia, hawezi kujiamua Angalia, yani hiyo mtoto anahitaji uangalizi mkubwa.
Kujisimamia.
Kwa hiyo wazazi tuwe responsible, hata kama tuna wafanyakazi au wadada wa kazi, pia tuwe waangalizi wazuri sana wa watoto. Kama hautapata muda mzuri wa kukutana na mtoto muda wa mchana, basi hata unaporudi au unapopata wasaa wa kuwa na mtoto, hebu muangalie kwa ukaribu, angalia ni nini kimebadilika kwa mwanao, mtoto ana nini. Hiyo itakusaidia pia. Lakini pia kwa wazazi kuweka ukaribu na watoto. Ukiweka ukaribu na mtoto ni rahisi sana mtoto hali ikibadilika kujua kwamba hapa mtoto hali imebadilika. Lakini ukiwa mbali na mtoto ni ngumu sana kujua kwamba hapa mwanangu mbona kama hayuko sawa. Maybe mtoto kila siku anachangamka, ghafla unaona mtoto amepoa. Labda mtoto ana homa hujui, labda mtoto ana hali zimebadilika ya kimwili, kiafya hujui. Kwa hiyo ukaribu wa mtoto unasaidia pia, lakini pia tusiogope kwenda hospitali, kwenye vituo vya afya, wataalamu wa afya kujua. Inasaidia pia kuzidi kuongeza uelewa juu ya masuala ya afya ya mtoto.
Sawa.
Yes.
Haya, tunakupata vipi sasa kujua kwa mtu anaye kwanza mnaruhusu watu kujiunga kwenye taasisi yenu au mmeshatosha? Kwa kuna mtu atatazama nyumbani na ana interest naye na watoto lakini hajui pa kuanzia, labda angeona ya kwako ndo stepping stone ya yeye kufikia ndoto zake. Mnaruhusu watu kujoin?
Yeah, watu wanaruhusiwa, wanakaribishwa sana. Hatujatosha bado kwa sababu tunavyotamani kuvifanya ni vingi na vinahitaji pia jamii ya watu.
Sasa tunawapata wapi kwa elimu, kwa ajili ya kujoin, kwa vyovyote, kwa mitandao ya kijamii, namba za simu?
Okay. Okay. Namba yangu ya simu ni 0783196676. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii na taasisi yetu tunatumia CMMI_TZ. Alafu pia mtandao wangu binafsi ni Mary Mchome 71 Instagram na Facebook pia, vyote ni hivyo hivyo.
Sawa. Asante sana Mary, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe.
Asante sana.
Kubwa najifunza kwako na mabinti wenzangu tujifunze. Amesema hakuna kukata tamaa, hata mtu akwambie nini, hakikisha unaendelea kupambania ndoto zako. Haya, kama tunavyoambiwa nyota njema huonekana asubuhi, na asubuhi yenyewe ndo kama hawa watoto wadogo ambao lazima tuhakikishe tunawalinda, tunawasimamia haki zao, tunahakikisha wako katika afya salama, kwa sababu tukiwatunza hawezi ukajua huyu hapo aliokuwepo mtaani kwako, aliokuwepo ndani kwako ni nani. Inawezekana unalea rais, unalea kiongozi mkubwa wa kesho. Kwa hiyo tuhakikishe haki za watoto zinazingatiwa, na mtoto wa jirani yako ni wako. Ukiona anaonewa, ukiona afya yake inazorota, ukiona kwa namna yoyote yule mtoto katika mazingira magumu, hebu jitahidi kumsaidia kwa namna utakayoweza, ili tuweze kutengeneza kizazi ambacho ni salama, chenye kujielewa. Tunalalamikia watu wazima wengine ambao sasa hivi wamekuwa wakubwa, hawaeleweki, ana changamoto ya namna fulani, lakini namaanisha pengine tungemwahi huyu mtu kuanzia yuko mdogo, labda asingekuwa vile alivyo sasa.
Kabisa Teresa, umesema vizuri sana. Na mimi tu niwasisitize wazazi, walezi ambao tunawaacha watoto wadogo na wadada au wale wadada wanaotusaidia majukumu ya nyumbani. Hakikisha unafuatilia. Jirani yako akikupa taarifa kwamba dada yako mbona anamfokea sana mtoto, mtoto ukiwa upo analia sana, hebu fuatilia habari za kusema mama Mwajuma mbea huyu itakuja kukukosti siku moja. Kwa sababu wakati mwingine watu wanaotuzunguka huwa wanaona vitu ambavyo sisi hatuvioni, hasa tukiwa hatupo majumbani.
Kabisa.
Na niendelee kusisitiza kwa wazazi wenye watoto wa kike, binti yako anapobalee, basi chaguo sahihi la pedi za kutumia ni Salama Pedi, kwa sababu kwanza zitamuongezea kujiamini, kwa sababu zina kifungo ambacho anafunga kwenye nguo yake ya ndani, na muda wote ana uhakika mtiririko ule hautovuja kwenda kwenye nguo yake ya ndani. Inamuongezea kujiamini akiwa darasani, inampa utulivu na kuelewa masomo vile inavyotakiwa. Lakini muhimu zaidi, inakupunguzia gharama za kumnunulia pedi kila mwezi, kwa sababu hizi hazitupwi, zinafuliwa na zinaanikwa juani na kitambaa chake kinakauka vizuri sana.
Kitwanga kisamvu chako nyumbani, weka kitunguu swaumu na tangawizi kidogo, kitakuwa na harufu nzuri, pia kitaiva kwa haraka. Baada ya hapo kichemshe, kikaribia kuiva tia kitunguu maji, koroga kisha tia chumvi pamoja na pilipili na ukiacha kichemke kwa takriban dakika 5.
Funua na uweke peanut au karanga na tui la nazi. Haya, kuna wale watu ambao wanasema siwezi kuweka karanga na tui la nazi kwa pamoja. Kama huwezi weka kimoja hapo, mimi naweka vyote na inakuwa pambe sana. Kipike kwa moto wa wastani mpaka kitakapokuwa hivyo, yani kitakuwa kila kitu kimechanganyika na utaona kimebadilika, kimekuwa namna hiyo. Hapo kitakuwa kipo tayari. Unaweza kalia na wali, unaweza kalia na ugali. Mimi nimelia na ugali, nimeenjoy sana. Natumaini utajaribu, utaenjoy na utanipa feedback. Bye.
Haya, huyo ndo Jiko na Dori. Kama umeona ametupikia hapo kisamvu cha nazi na karanga. Kuna watu wanapika kisamvu cha nazi peke yake na kuna wengine wanapika cha karanga peke yake. Sasa fikiria ukavichanganya hivi pamoja, alafu ukapika na wali wako fulani wa nazi pale. Alafu ukapika kingi kikabaki na kesho ukala kiporo na chai ya rangi, wewe usingizi huo. Ukapata na mkeka ukalala kwenye mti fulani hivi wa kivuli.
Kwenye kaubaridi fulani kana kupuliza.
Jamani, jamani, jamani.
Yaani pepo hii hapa.
Pepo hii hapa umeishikilia.
Tusisubirie pepo mpaka ya kwenda mbinguni jamani, pepo zinatengenezwa duniani.
Kabisa.
Imagine kisamvu kimetiwa karanga afu huku kikatiwa nazi. Yaani usitake kujua huo utamu, yani utamu guaranteed. Unakuwa huna wasiwasi na ladha. Na hapa nikisema bara na pwani ni kwa sababu kisamvu cha karanga kimezoeleka kupikwa mikoa ambayo iko bara kama vile Tabora, Kigoma pamoja na mikoa mingine ya upande wa bara.
Kabisa kabisa.
Lakini kisamvu cha nazi kimezoea kupikwa pwani huku kwa Wazaramu, wajomba zangu hao. Mambo yanakuwa mazuri sana. Kwa ukivichanganya pale ladha yake inakuwa ni tamu tamu sana, na unaonekana kwamba wewe unajua kupika, na ukizingatia kwamba unakuwa umepika hata ukiwa kwenye siku zako, ukiwa kwenye ada, ukiwa umevaa zako pedi ya Salama Pad, unakuwa huna haraka haraka tu, linapozwa karanga inageuzwa vizuri.
Taratibu. Haya bana, sisi tunakwambia Salama Pads hatutupi, tunafua tu.
Hatutupi, tunafua tu.
Tusisitize tena, Salama Pads hatutupi, tunafua tu.
Hatutupi, tunafua tu kabisa. Na nikukumbushe tu unaweza kupata Salama Pad kupitia mikoa mbalimbali ikiwepo Dar es Salaam katika duka la vipodozi Delka Store linapatikana Mwenge, lakini hatujawasahau watu wa Arusha, Chekanao Cosmetics stendi kuu, bila kusahau Ponya Farmers stendi kuu Arusha. Ukifika pale unapata Salama Pad. Lakini mkoa wa Tanga unapata Akisi Cosmetics Shop barabara ya 12. Ukifika pale ukisema Salama Pad, wewe umezipata bila wasiwasi. Bila kuwasahau watu wetu wa Mbeya, duka la vipodozi liko mtaa wa Sido. Bila kusahau mkoa wa Mbeya, duka la vipodozi liko mtaa wa Sido, wapate kwa namba 0767 37 05 66, 0767 37 05 66. Na watu wa Morogoro, Msafiri Farmers, unaweza kuzipata Salama Pad kwa uhakika zaidi. Na wewe ambaye uko kwenye mkoa mwingine ambao sijataja kwenye orodha hii, piga namba ifuatayo 0755 41 63 23, 0755 41 63 23. Afu waambie mimi nataka Salama Pedi na niko mkoa fulani, utazipata kwa uhakika zaidi. Salama Pedi hatutupi, tunafua tu.
Hatutupi, tunafua tu. Tumekuwa na wakati mwema kabisa na wewe kwanza ulipoanza nasi mpaka tumemaliza hivi sasa. Tumejifunza kuhusu nafasi za uongozi, tukaenda kumwangazia binti aliyetufundisha kuhusu haki mbalimbali za watoto, na tukamalizia na chukuchuku ambapo umejifunza kupika kisamvu cha nazi na karanga. Na kama tulivyoeleza hapo awali, kipindi chetu kimepewa nguvu na Salama Pads, na sisi tunakwambia binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.